Pamoja na msimu huu kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufanya marekebisho ya usajili wa wachezaji wa kigeni kutoka 10 mpaka 12, huku 8 wakiruhusiwa kuanza katika mechi moja. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Dar es Salaam Ramadhani Kampira amesema kwa sasa ongezeko hilo halijaleta faida katika soka la Tanzania. Tumsikilize mwenyewe Ramadhani Kampira, huyu hapa.
Kufanya ligi yetu ya ubora.
Hakuna bwana, hajasaidia kokote bwana. Mimi nachosema hicho, hajasaidia hicho kwa sababu Simba ukiangalia kwanza mpaka sasa hivi Simba nafikiri wana wachezaji kama 10. Yanga nao sidhani kama wamevuka 10. Umeelewa? Mimi napenda wachezaji wa kigeni wakija wanaleta challenge, lakini sio kwa idadi hiyo. Umeona? Alafu isitoshe ni kwamba ukiwa katika timu pia ukiwa na wachezaji wazalendo wengi inasaidia kwamba kama sisi tunatoa wachezaji wazuri katika timu ya taifa, lakini kwa hiyo ya kusema wachezaji TFF okay ilisema watu 12, lakini sasa nani kafikisha wachezaji 12? Hamna timu ifikisha wachezaji 12. Leo hii tunacheza mechi hapa na timu Ruvu Shooting. Haina hata mchezaji wa nani wa nje, lakini mbona inasumbua? Tunacheza na timu labda kama nani, acha Ruvu Shooting. Kuna timu tunacheza nazo hazina hata mchezaji mmoja wa kigeni. Mbona zinatusumbua hapa? Au kina sijui kina nani sijui kina Mbeya City, kina Prison, hawana hata mchezaji wa nje, lakini tukicheza nao hatupati usingizi siku nzima. Sasa mimi nasema kwamba wachezaji wa kigeni bado kabisa. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba ni vizuri kwamba vilabu vyetu hivi viconcentrate na wachezaji wa kigeni, wachezaji wazawa. Nimepongeza Yanga kwa kumchukua Abubakar Salum. Hawakufikiria kwenda Zaire safari hii. Safari wamefikiria hapa Bongo. Yaani napongeza viongozi wa Yanga kwa hili. Umeona bwana?
Wamemchukua, amejileta.
Haja ajileta yule pale kwao. Hata akijileta poa tu, kwa sababu yule pale ndio baba yake ndio alipokulia pale. Umeona bwana? Na head alikotokea pale. Kwa hiyo kwanza marhaba mwanangu kwa hilo ulilofanya.
Nasema alikuwa kazi pia kukutana na wananchi.
Alikuwa anacheza vizuri, acha kuzuga. Hamna.
Sasa Ramadhani Kampira, moja maendeleo ya wananchi Yanga ukiacha mfumo wa mabadiliko ni ujenzi wa kiwanja Kigamboni. Unaunga mkono?
Mimi kusema kweli uwanja Kigamboni siungi mkono. Mimi nataka uwanja ujengwe Kaunda pale. Kwa sababu uwanja ukijengwa Kaunda ni mali ya Yanga yenyewe. Hii mambo ya kujenga uwanja Kigamboni sijui hapo ndio mambo yale, oh, nani arena, sijui nani arena, sijui nani arena, hiyo hamna. Kaunda pale, jina la Kaunda liko pale, na uwanja wa Kaunda una historia yake. Uwanja wa Kaunda umelipia watu ada za shule pale.
Na haya, huyo ni Ramadhani Kampira, mwenyekiti pia wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga akizungumza.